Tayari katika njia hiyo ya ndege kwa utaratibu kabisa inaingia pale, watu wako na shauku, watoto nao naona leo wameletwa na wazazi wao.
Na Makuru tumpelekee Haonga. Haonga yuko katika eneo ambapo ndege hii anaiona. Haonga, kama unatusikia, endelea huko uliko.
Na mtazamaji wa TBC1, unavyoona hii ndiyo Ngorongoro, na hii ni moja ya matokeo makubwa ya kazi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa hili katika uzalishaji, lakini ulipa kodi ambao umesimamiwa vizuri. Haya ndiyo matunda yake. Hii ni Airbus A220-300 kwa mara ya kwanza ikitua nyumbani na imewadia hapa, hii ikiwa ni majira ya saa 10:30 ndio inaingia. Kwa Afrika hii ni ndege ya kwanza, na kumbuka katika chumi zinazokuwa kwa kasi ni nchi tano, Tanzania ikiwemo, lakini maono ya muasisi ya kiongozi wa taifa hili, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, ni kuona kuwa tunakuwa wa kwanza, tunapita uchumi wa Ghana, tunapita uchumi wa Ethiopia, tunapita uchumi wa Ivory Coast, tunapita uchumi wa Senegal. Na hii tumeanza katika kipindi cha miaka mitatu, tumeweza kushuhudia Air Tanzania ikirejea anga, twiga wetu akiwa anakimbia huyu twiga wetu akiwa anakimbia kutoka abiria 3,000 kwa mwezi hadi 36,000 hivi sasa. Tutazungumzia idadi ya abiria kufikia milioni 4 katika kipindi kifupi kijacho. Hii ni Dodoma, hii ni Dodoma, hapa kazi tu. Kama unavyoona ni Dodoma, hapa kazi tu. Kazi ya kodi zilizosimamiwa vizuri, lakini uzalishaji wa wakulima na wafanyakazi wa taifa hili. Shindwe nini? Tunaye kiongozi shupavu, kiongozi anayesimamia rasilimali za nchi hii kwa manufaa ya watu wote. Tunaona kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ni wasaa wako wewe Mtanzania popote pale ulipo, tafadhali Anna Kambaza, kama unanisikia unaweza kuendelea na matangazo haya.